Mama zangu, wapendwa kaka zangu, dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Wazo letu la leo, baraka ni mtego. Baraka ni mtego. Naomba mwambie jirani yako, baraka ni mtego.
Baraka ni mtego.
Baraka ni mtego.
Baraka ni mtego.
Ukiwa karibu na kanisa ni mtego. Kuna mtu anaweza kawa karibu na kanisa lakini yuko mbali na Mungu, ni mtego. Ukiwa tajiri ni mtego, unawasaidiaje maskini? Ukiwa na macho ni mtego. Je, unatazama na kuona? Ukiwa na ulimi ni mtego. Je, unautumia kulalamika? Unautumia kuwasaidia wengine? Yaani ukiwa na jina zuri na lenyewe ni mtego. Leo tumesikia injili kutoka Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi wa 31 juu ya tajiri na maskini Lazaro. Tajiri tumuite jina, hakupewa jina, tumuite Dives. Ukisoma Biblia inasema palikuwepo na mtu mmoja tajiri, kwa Kilatini Homo quidam erat Dives, yani Dives tajiri, tumuite tajiri ingawa apewi jina. Huyu alikuwa na mavazi mazuri ya kitani ya zambarau, mavazi ya wafalme. Lakini maskini alikuwa na vidonda, alikuwa anashindana kupigana vikumbo, kula makombo. Haya yalikuwa ni zaidi ya makombo. Kwa Wayahudi tajiri kama huyu alikuwa hatumii tishu kujipangusa baada ya kuosha, kunawa mikono. Alikuwa hatumii napkins, alikuwa hatumii taulo, alikuwa anatumia vipande vya mikate. Kwa hiyo akimaliza kunawa, anachukua vipande vya mikate, anajipangusa humo, anatupa. Nivyo vipande vya mikate. Huyu Lazaro alikuwa anapigana vikumbo na mbwa na wananguruma, anapigana vikumbo, wanashindania mikate. Maskini huyo. Sasa kosa la tajiri ni lipi huyu? Tajiri hakuwa fisadi, tajiri hakuwa mlevi huyu, hakuwa mwasherati. Kosa lake ni nini mpaka anateswa motoni? Kosa ni moja, hakufanya lolote. Hakufanya lolote. Alikuwa ni tajiri, lakini baraka yake hakuitumia vizuri. Naomba tuangalie mambo matatu. Jambo la kwanza, macho ni baraka. Mwambie jirani yako, macho ni baraka. Lakini tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 14. Mtatazama lakini hamtaona. Ina maana mtu anaweza kawa na macho anatazama lakini haoni. Ndio maana unasema penye miti hakuna wajenzi. Wanatazama miti lakini hawaoni mbao, wanatazama miti hawaoni dawati, wanatazama miti hawaoni meza, wanatazama miti hawaoni viti. Kwa hiyo wana macho hawaoni. Huyu alimtazama Lazaro ila hakumuona. Ni kama kwake alikuwa ni sehemu ya ardhi, vingine angeleta sungusungu amfukuze. Lazaro alikuwa mlangoni, ni ombaomba. Mwaka 93 tarehe 26 Machi 1993 katika gazeti la New York Times ilitolewa picha ya mshindi wa wapiga picha, ambaye huyo mshindi alipiga picha ya mtoto yuko uchi Sudan, sehemu inaitwa Ayodi, Sudan ya Kusini. Mtoto alikuwa amedhoofika kwa sababu ya njaa. Alikuwa anaenda karibu maili moja kwenye kituo cha misaada ya chakula cha Umoja wa Mataifa. Yule mtoto unamuona yuko ni kama amezirai kwa sababu ya njaa, alafu mbele kuna tai anataka kummeza. Mpiga picha alipoona hali hiyo, akachukua picha akakimbia kwenda uwanja wa ndege ili aiwasilishe kwenye mashindano ya wapiga picha. Baadaye mwaka 94 akapewa tuzo la wapiga picha bora Marekani. Baada ya miezi 4 akajiua. Kilichotokea ni nini?
Wakati anahutubia na kuelezea mambo mazuri hayo na tuzo aliyoipata, kuna mtu alimuuliza swali. Anasema, Kevin Carter, ulipopiga picha hiyo ya mtoto mwenye njaa, baada ya kupiga picha ulimsaidia? Akasema, sikumsaidia, nilikimbia kwenda uwanja wa ndege. Na huyo mtu aliyemuuliza akasema, pale si kwamba alikuwepo tai mmoja anataka kumeza mtoto, walikuwepo tai wawili. Tai ndege aliyetaka kummeza na wewe tai binadamu uliyotaka kupata hela kutumia madhaifu na shida za huyu mtoto. Akumuona, akumuona. Katika maisha tuna macho, naomba tutazame. Kwa Kiaya tunasema buru robone. Mwambie jirani yako buru robone. Mwambie buru robone. Yaani fungua macho uone. Kuna labda mwenzi wa ndoa amekuja kanisani kusali, labda shati halijakaa vizuri, na umemwona akitoka, umemtazama lakini hukumuona. Umemtazama lakini ukufanya nini? Hukumuona. Kuna watu tukiwa kwenye sherehe, unaweza ukakuta yule mtu ambaye amepata tende ya kulisha watu, kuna vitu anavitazama lakini hajaviona. Unakuta kijiko kina vumbi, kijiko kina vumbi. Mwingine tu anachukua kanga anaanza kupangusia sahani. Kanga yenyewe anaitumia kwenye mafua. Ajui hao wanaowasaidia ni Lazaro, wanahitaji kutendewa vizuri. Ikikisa unaweza ukafikiri wanamzungumzia sio Lazaro wa wapi. Lazaro anaweza kawa wewe, Lazaro anaweza kawa ni mimi. Yeyote aliye mlangoni ambaye anahitaji neno la kumfariji ni Lazaro. Unajua njaa tulionayo sio tu njaa ya chakula, tuna hata njaa ya upendo. Tuna hata njaa ya upendo. Hata watu kukuita jina. Kuna maskini ambao wamesahau jina mjini, ombaomba, wamesahau majina yao. Mimi nikikutana na ombaomba kwanza waga namuuliza jina lako nani? Wengine wamesahau kwa sababu hakuna anayewaita. Hakuna anayewaita tena. Ni maskini, mtu akifika pale anampatia hela anaondoka. Hata jina lake haulizi. Wamesahau majina yao kwa sababu hakuna anayewaita. Muulize jirani yako, je, unaona? Muulize tena, je, unaona? Kwa hiyo macho ni mtego. Lakini utajiri ni mtego. Naomba mwambie jirani yako utajiri ni mtego.
Utajiri ni mtego.
Huyu tajiri Dives hakuteswa kwa sababu alikuwa tajiri. Hapana, aliteswa kwa sababu hakuwa na huruma. Alimwona huyu lakini hakumhurumia. Unajua kuna watu ambao wanaabudu mali baada ya kumwabudu Mungu. Huyu alikuwa anaabudu mali. Leo ni Jumapili, kuna watu ambao hawakusali, wako kwenye biashara, wamefungua duka. Yaani anaweza kaja akasali lakini baadaye akafungua duka lake. Lakini anaabudu mali. Niliwahi kukutana na mama mmoja na magunia mawili ya avocado. Nikamuuliza, sasa mbona sikuona kanisani, mbona hukusali? Akasema, Father, bahasha nimeituma kanisani. Ana magunia mawili ya avocado parachichi, analimbana nayo. Yaani amechukua nafasi ya Mungu, amechukua nafasi ya kumwabudu Mungu siku ya Jumapili. Utajiri ni mtego. Unajua matajiri wana jina, huyu tunamuita Dives. Lakini huku matajiri tunawaita majina mengi. Utakuta wanamuita Masiringi, tajiri Masiringi. Mwingine anaitwa Vijisenti. Anaweza kaitwa M-Pesa. Mwingine anaitwa Taikuni. Ni majina ya matajiri. Utajiri si jambo baya, kwa sababu sio kila utajiri ni uhalifu na sio kila umaskini ni utakatifu. Msije mkatoka leo kanisani mkasema tuwe maskini kama Lazaro ndio tutaenda mbinguni. Sio kila umaskini ni utakatifu. Ndio maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema watakatifu wengi wametoka mazingira ya kimaskini maskini, lakini hatuwezi kuwaendekeza umaskini ili kuwapata watakatifu. Na sio kila aina ya utajiri ni uhalifu. Tafuta pesa. Mwambie jirani yako tafuta pesa.
Tafuta pesa.
Mwambie tafuta pesa.
Tafuta pesa.
Kwa sababu mwingine siku ya Jumapili ya zaka asali kwa sababu hana zaka. Yaani kukosa pesa ndio kukosa mambo ya kimungu. Mwingine asali kwa sababu hana zaka. Yaani siku ya Jumapili ya zaka utakuta watu wanakuwa wachache. Kisa zaka. Sasa Tafuta pesa ili upate zaka. Tafuta pesa ili umsaidie mwingine. Tafuta pesa umsaidie Lazaro. Tafuta pesa. Mwambie jirani yako tafuta pesa.
Tafuta pesa.
Mwambie tena tafuta pesa.
Tafuta pesa.
Kwa hiyo utajiri ni mtego. Ukiwa nacho msaidie mwingine. Una wajibu wa kumsaidia mwingine, una wajibu wa kuisaidia kanisa. Kuna baba mmoja alipoteza almasi yake, ni kama kipande cha almasi kilimezwa na panya. Sasa jamaa mmoja akasema nina dawa ya kuwakusanya panya wote, wakakusanyika. Akasema sasa utajuaje ni panya yupi amemeza kipande cha almasi? Akasema panya aliyejitenga ndiye amemeza, yule aliyekaa peke yake ndiye amemeza kipande cha almasi. Kuna watu wakishapata pesa wanajitenga. Kanisani umuoni amejitenga, ana kipande cha almasi. Mambo ya jamii umuoni amejitenga, pesa zimeingia, anajitenga. Utajiri ni mtego. Mwambie jirani yako utajiri ni mtego.
Utajiri ni mtego.
Mwambie tena utajiri ni mtego.
Utajiri ni mtego.
Point ya tatu, jina ni mtego. Huyu maskini anaitwa Lazaro. Lazaro maana yake Mungu ni msaada. Mwambie jirani yako Mungu ni msaada.
Mungu ni msaada.
Lakini huyu tajiri apewi jina katika Biblia, kwa sababu tunapewa majina kwa sababu ya mahusiano. Kwa vile tunahusiana na binadamu ni mahusiano. Watu watakuita jina, utawaita jina. Sasa akustahili jina kwa sababu alikuwa kivyake. Dives alijifungia kwa Dives. Dives alikuwa ni mchoyo au kuhusiana na watu. Lakini huyu maskini kwake Mungu alikuwa ni msaada. Ninaomba katika maisha, jenga jina, linda jina na acha jina. Mwambie jirani yako, jenga jina,
Jenga jina.
linda jina, acha jina.
Linda jina. Acha jina.
Dives akuacha jina, ndio maana tunatafuta jina lake hamna, hamna, akustahili hata kuitwa jina hilo. Dives tumempatia tu, tumempachika jina lake hatulijui kwa sababu hakuwa ni mtu wa watu. Lakini Lazaro, bahati mbaya hatujui umaskini wake ulitokana na nini, lakini anasifiwa, anamtegemea Mwenyezi Mungu. Unajua umaskini wa kiroho ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu hataki tuwe wararaoi, anataka tuwe na umaskini wa roho, lakini umaskini wa roho sio ulalaoi, ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kuna jamaa mmoja alikuwa ni mpiga rangi. Tajiri akamwambia, piga mtumbwi wangu rangi. Basi akapiga mtumbwi rangi, lakini akagundua kwamba mtumbwi una shimo, una tundu, akaliziba. Baadaye akalipwa hela. Siku moja huyo tajiri amesafiri, akapata habari kwamba watoto wake wamechukua mtumbwi huo wameenda ziwani. Akujua kama ile shimo, lile tundu lilizibwa. Kwa hiyo akahangaika kupiga simu, akafikiri wavyote vile watazama, maana mtumbwi una tundu. Jioni anapiga simu, wakamwambia wamerudi toka ziwani. Kufika nyumbani, naye akafika baadaye, akatazama mtumbwi, akakuta lile tundu limezibwa. Kumbe yule fundi aliyemwambia apake rangi, ingawa kumwambia azibe tundu, na tundu aliliziba, shimo aliliziba, ufa aliuziba, ingawa kuambiwa. Katika maisha, ingawa hujaambiwa kufanya kitu, tenda kama kinaweza kumsaidia binadamu. Huyu tajiri alikuwa hajaelezewa namna ya kumsaidia huyu, lakini angetenda ingemuongezea point katika maisha. Unafika maofisini, mtu anasema mimi hii si kazi yangu. Hospitali, muda wa kutoka kazini umefika saa 11, nesa anasema time is over. Muda umeisha. Lakini unaweza ukaziba ufa, unaweza ukaziba tundu. Yule jamaa alipogundua kwamba ameziba tundu, akamlipa hela kuzidi aliyomlipa mwanzoni. Katika maisha lazima tuzibe matundu. Mimi ni padri, kazi ya padri ni tatu: kufundisha watu, kutoa huduma ya sakramenti na kuadhimisha misa. Kazi tatu za padri. Lakini siwezi nikakaa hapa nikasema kazi za padri ni tatu. Hakuna ujenzi wa makanisa, hakuna ujenzi wa maliwato. Kazi za padri ni tatu. Hakuna kuhamasisha. Hapana, najiongeza. Ingawa askofu hakuniambia ukienda Minziro akunipatia ufanye hili na hili, sivyo?
Lakini tumejenga Kishomberwa choo, tunajenga mali watu kwa misaada yenu. Hapa tunajenga kanisa. Lazima ujiongeze, lazima uzibe matundu, lazima uzibe ufa. Kosa kubwa ni kutofanya lolote. Hilo ni kosa kubwa. Niliwahi kumuuliza kijana mmoja akasema, wewe usali kanisani, uendi kanisani, usaidii watu, utoi zaka, hivi mbinguni utaenda wewe? Akasema, Father Kamugisha naenda. Sasa mimi nikifika mbinguni Father, nafungua mlango nafunga, nafungua mlango nafunga, nafungua mlango nafunga, nafungua mlango nafunga, mpaka Petro akasirika niambie, kama unaingia uingie, kama unatoka utoke. Hapo nitaingia kwa urahisi. Lazima mbingu ifanyie kazi, lazima ufanye kitu chochote. Bila chochote upati chochote. Lazima ufanye kitu. Kosa alilolifanya ni kosa la kutofanya lolote. Alafu muone huyu jamaa sasa, alikuwa anamtazama amuoni. Alipokuwa motoni akainua macho akamwona yuko na Abrahamu, Ibrahimu. Akainua sasa na alimuona. Wakati mwingine alikuwa amuoni duniani, na akaanza kutoa amri kama alizokuwa anatoa kwa wafanyakazi. Mwambie Lazaro achovye kidole apoze ulimi wangu. Ulimi uliokula matamu, ulimi ulioonja, sasa unateseka. Yaani kila kitu kinateseka kadiri kilivyokuwa kinafanya. Ulimi uliteseka kwa sababu ulionja sana, na macho yalikuwa yanateseka. Alikuwa anateseka sana, akaamrisha. Kwa hiyo na ulimi ni mtego. Na ulimi ni mtego. Na ulimi ni mtego. Mwambie jirani yako ulimi ni mtego. Mwambie tena ulimi ni mtego. Utumie kuwafariji wengine, utumie kuwaombea wengine, usiutumie kulalamika. Ndio maana Mungu anajua ulimi ni mtego, akaupatia kuta mbili, ukuta wa meno ukae kule na ukuta wa midomo. Ulimi ni mtego, kuutumia vizuri. Namalizia, baba mmoja alipoaga dunia amepata accident kwenda mbinguni, mlangoni Petro akamzuia akasema, uingii hapa, kuna masharti na vigezo kuzingatiwa. Sema Petro, sema nimeishi vizuri, amri za Mungu nimeshika, nimetoa zaka, nimetoa sadaka, nimependa watu. Petro akasema ngoja ni cheki kwenye kitabu changu. Akacheki, jina lako silioni. Sema Petro, angalia alphabetically, angalia majina yalivyopanga alphabetically. Sema silioni. Sema umetazama vizuri kwenye index. Sema jina lako silioni. Akasema tazama wanaoenda toharani. Sema na toharani naona jina lako halipo. Nafikiri unaenda motoni. Sema Petro, sikufanya lolote, kwa nini niende motoni? Petro akasema kwa vile ukufanya lolote unaenda motoni. Kosa la kutofanya lolote. Naomba tusali na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwa nini nimekosa mno kwa mawazo, kwa matendo, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Inatosha. Unaweza ukatenda dhambi kwa mawazo. Kwa mawazo. Kwa mawazo. Yaani unawaza tu unatenda dhambi. Kama mama mmoja ameenda kumwamsha mtoto wake aende shule. Sasa mtoto akasema, mama, mama, mbona unaniamsha? Unaniharibia ndoto. Nilikuwa naota yule jirani yake ambaye hampendani, nilikuwa naota anapigwa na polisi. Mama akasema, endelea kuota uje unisimulie iliendaje. Yaani ni ndoto tu, ni mawazo tu, lakini mtu anayefurahia. Kwa hiyo kwa mawazo, lakini kwa maneno. Kwa maneno unaweza ukatukana, unaweza ukasema neno baya ukakufuru, lakini kwa vitendo. Inakuja ya nne, kwa kutotimiza wajibu. Hilo ni kosa, kwa Kiingereza inaitwa the sin of omission. Yaani hujaiba, hujaroga, hujazini, hujatukana, lakini umetenda dhambi. Kuna ile kitu nakiita Bukoba kakitandugao. Yaani ungetaka kumwonya mtu, so, usije ukasema ni mimi. Kakitandugao. Usije ukasema ni mimi.
Kumbe unataka kumtahadharisha mtu, sema Bwana, huyu mtu unayetembea nayo yuko hivi na hivi, huyu mtu unaye nani yuko hivi na hivi, lakini unasema kubana. Hilo ni kosa, kutotenda lolote. Waya wana methali inasema ajunaka nonyajuna kakyarara, anayemsaidia ndege anamsaidia akiwa na nguvu za kuruka. Baraka ni mtego. Mwambie jirani yako baraka ni mtego. Mwambie tena baraka ni mtego. Naomba msukume sukume hiyo point ingie, baraka ni mtego. Kama Mungu amekubariki amekupatia watoto ni mtego. Mungu amekupatia mme ni mtego. Mungu amekupatia mke ni mtego. Mungu amekupatia mnaye baba paroko parokiani ya Minziro ni mtego. Mungu amekupatia baba paroko msaidizi ni mtego. Kwa msheki usheka. Ukiona mchekeshaji unacheka. Ipo siku atasafiri, ipo siku atahama, ni mtego. Ukiona mpigaji kinanda ni mtego. Ukiona kwaya ni mtego. Ukiona kanisa liko karibu ni mtego. Tumsifu Yesu Kristo.